Kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka kumekuwa kuna matukio mengi ya ajali na jeshi la polisi limeendelea kujidhatiti kuhakikisha linapunguza matukio hayo. Kutokea mkoani Iringa, leo na kusogezea tukio ambalo limetokea ni kikosi cha usalama barabarani kimemkamata dereva wa IT. IT ni magari yanayotoka bandari ya Dar es Salaam na kuelekea nje ya nchi kama Zambia na maeneo mengine, akitembea kwa mwendo kasi na akiwa ana overtake magari mengine bila kuchukua tahadhari katika barabara kuu, ambapo alikuwa akitokea Dar es Salaam kwenda Tunduma kupitia barabara kuu ya Iringa inayopitisha magari yanayokwenda Njombe pamoja na Mbeya. Mbali na hivyo, amekutwa pia amepakia abiria kwenye gari hiyo.
Alafu umekimbia
Wala simama, relax.
Sikiliza, umeingia barabarani kwa fujo.
overtake ovyo ovyo. Eh.
Baada ya kuingia barabarani kwa fujo, umeona haitoshi. Sawa, umebeba abiria kwenye IT, umeona haitoshi, umeona gari ya polisi, unaingia kichochoroni.
Wala simama, simama brother.
Wala simama, usijifanye kama una fenti.
Si.
Umenisikia? Usijifanye kama una fenti. Huku ni barabarani unakokuja.
Na anachukua kodi bro.
Hao abiria fungua huo mlango.
Bro, hivi nyinyi mkamuogopi alivyokuwa na overtake vile?
Yaani tulikuwa tunaogopa, tulimwambia asimame, tulikuwa tunamwambia
Nyie mlikuwa muogope anapo overtake ovyo.
We, hebu simama,
asimame,
Mrekodi huyo.
simama.
lakini anaenda.
Eh?
Eti nyie abiria.
Sasa huku unaenda wapi? Yaani
Tulikuwa
IT ni chombo ambacho hakiruhusiwi
unakimbia vile.
tunamwambia asimame, lakini ndio.
kupakia abiria, si ndio? Kwa nini alipakia abiria?
Alafu anakimbia vile.
Hapana, mwache tu.
Alafu anakimbia, ameovertake mara ngapi kaka?
Tulikuwa tunamwambia asimame, yani kwa mpaka tunaogopa kama
Eti ameovertake mara ngapi?
Eh.
tatu.
Kama mara tatu, si ndio?
Eh.
Na nyie mlikuwa mnashuhudia.
Kwenye kona magari manini.
We, simama brother.
Yaani mpaka tukajiuliza, Mungu huyu atavuka?
Hata mimi nilikuwa naogopa yani.
Eh? Mlikuwa mnaogopa. Mmemkemea
Tulikuwa tunamwambia wote pale. Sasa tulikuwa hatujui.
kwamba
Mwambie mwendo gani huo?
na nyie kaka sogea huku. Na nyie na wewe abiria mwingine shuka.
Yo brother.
Tulikuwa tunamwambia huu mwendo bwana hapana.
Eti hamjui kama kupanda IT hairuhusiwi?
Mpaka mwambia bwana simama.
Eh, kumwambia simama eh.
Eti hamjui?
Mimi kwa kufahamu sikufahamu kama ni mimi nimetoka Dodoma sasa hivi nimekuja hapo.
Ukufahamu kama ni IT? Hii ni gari ambayo inatumika kusafirishia abiria kwa mujibu wa sheria.
Gari hii ni gari nikajua tu gari yake.
Au hujajua hata kama haina usajili.
Sasa alikuwa hatujui chochote pale.
Au njoo ujiangalie huko, haina usajili.
Hizi gari ni sehemu ya gari ambazo zinasafirishwa. Umeelewa eh? Na wewe hapa ni nyumbani?
Wapi?
Huku mlikoletwa.
Hapa mimi ni nyumbani. Nilikuwa namwambia nataka nishuke hapa sasa kwa sababu nilivyoona da. Nikamwambia bwana mimi naomba tu nishuke kwa sababu siwezi yani ule mwendo yani.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea Mbeya, lakini sasa ule mwendo nikamwambia nani nisimamishe hapa. Nitaka nisimame pale.
Kwa sababu sisi wenyewe kwa macho yetu tumemshuhudia na overtaking zake hatarishi zaidi ya mara tatu. Na tukasema huyu anapo overtake hivi ameiona gari ya polisi.
Na tulikuwa hatujui kinachoendelea.
Matokeo yake sasa amekuja kuwaleta kwenye kichochoro. Na wewe umwambia kushushe barabarani. Ujiulize ni kwa nini, anajua ni kitu gani anachokifanya.
Yaani pale ilikuwa hatari.
Huku ni kwenye nyumba za watu. Kwa maana huyu tuende naye tu mpaka kituoni akaandike maelezo, utaratibu uendelee. Umeelewa vizuri? Sawa? Na hawa ndanie pia tutaomba tukawaandikie maelezo yenu. Umeelewa? Muwe na amani.
Sawa.
Kwa sababu tunahitaji Watanzania mvuke salama. Kwa mwendo uliokuwa unakwenda haukuwa mzuri, overtake za ovyo.
Yaani maelezo yako ni ushahidi pia wala haina shida.
Kwa hiyo ingieni kwenye gari.
Hamna shida.
Tulikuwa doria kuu barabara Iringa Njombe pamoja na timu ya askari wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Iringa kwa ajili ya kuimarisha doria barabara kuu na kuhakikisha kwamba madereva wanaendelea kutii sheria za usalama barabarani. Kwa maana hiyo dereva huyu unayemwona tumemkamata ni dereva wa IT. Tulimwona akitokea kichochoroni na tukaona amebeba abiria, lakini alivyoiona gari yetu, kwa maana ya hii gari ya Highway Patrol, alianza kuongeza mwendo na kuyapita magari ovyo ovyo barabarani. Lakini tunashukuru kufika mbali, miongoni mwa abiria aliokuwa amewabeba kuridhishwa na mwendo kasi huo na wala vile anavyowaendesha, akamlazimisha kwamba awashushe, na dereva huyu aliamua kuingiza gari katika njia ndogo na kwenda kuwashusha. Kama mlivyoona, tumemkuta tayari ameingia kabisa kwenye makazi ya watu kwa ajili ya kwenda kuwashusha abiria hao. Kwa maana hiyo tunampeleka kituoni kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Lakini niendelee kuwataka madereva kuendelea kutii IT haziruhusi kubeba abiria kwa mujibu wa sheria. Zile ni gari zinazosafirishwa. Kwa maana hiyo zenyewe ni sehemu ya usafirishwaji. Kwa hiyo Watanzania wasipande zile gari. Kwanza insurance iliyokatiwa wenyewe wakiwa mle ndani hawajakatiwa kama abiria insurance, ili kwamba ikitokea dharura au ikitokea tatizo watalipwa. Kwa maana ni watake sana madereva wa IT waache kupakia abiria katika hizo gari, kwa sababu ni kinyume na utaratibu na ni kinyume na sheria. Msiondoke hapa, nimewaletea wateja. Porsche nikipakia abiria, haona gari ya polisi.
Atakurudishia wewe nani Ima? Hakikisha narudisha hela huyo na 18,000 wewe shachukua. Wewe. Basi muende utaeleza kabisa na wewe na utamrudishia kiasi chake.